Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kila dua lake aloliweka yeye, kwa sababu bila Allah nisingefika Kigoma. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nimefika Kigoma, na hapa nilipo inaitwa Kidiama Beach. Yaani Karim Mandonga mtu kazi na amesharipoti kwa niaba ya pambano lake linalofuatia kesho na huyo Soti Mdudu. Yaani Mandonga mtu kazi amekuja kikazi zaidi. Solution wanasema jeshi ni taifa, ila mtu ni mtu tu. Yaani mtu ataendelea kuwa mtu na jeshi itaendelea kuwa jeshi. Ila mimi sipigani na jeshi, napigana na mtu. Yaani huyo anakuja ni mtu, anakutana na Mandonga mtu kazi na lazima aelewe nini maana Mandonga mtu kazi. Hivyo. Yaani huyo alopigwa pambano lililopita, yule hajapigwa. Maana tukisema hajapigwa kuna sababu maalum za Mandonga mtu kazi. Kuna ahadi nawawekea wananchi, natakiwa nizitimize. Yaani pambano lililofuata ndio lina kazi yake. Ila lililopita nimemhesabia sensa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alisema tumuhesabu sensa. Kwa hiyo ile pambano lilopigwa lile tumehesabu sensa. Ila pambano linakuja kupigwa mtu kama ngoma ni hili hapa Kidiama Beach. Ya, sina uwezo kuambia mashabiki mengi waendelee kudiscuss kwa hayo hayo, kwa sababu hata nikisema la mchongo au si la mchongo, mapambano yanayopigwa Mandonga yote yanakuwaje hayo? Yanakuwa ya mchongo au ya nini? Sasa yanayopigwa hayo ndio nataka kujua, yanayopigwa Mandonga yanakuwa ya mchongo au yanakuwa ya nini? Yaani washabiki wangu nadhani washeka imani moja tu. Hawataki tena Mandonga ashinde. Basi wakae wasubirie tu Mandonga anapopigwa tufurahie ushindi wetu. Tuwe pamoja na washabiki wangu na wasinikimbie kwa swala hilo. Mpaka nife ulingoni. Mimi kazi yangu nitakuwa nakubali sasa matokeo. Ni kupigwa tukablandi. Iendelee.
Ukishinda je?
Nikishinda wanachukia, wanakwambia ndio hivyo sasa Karim Mandonga mtu kazi, hii mechi yake inawezekana ikawa ya mchongo. Sasa ili tuondoe mchongo, inabidi Mandonga awe anakubali hivyo. Kwa hiyo hawataki niliue jitu ulingoni. Ila mimi ndio sana kanuni moja. Nataka nilipige jitu kama ngoma ndani ya ulingo. Hiyo slogan mpya. Yaani wajue Mandonga ana slogan nyingi. Yaani mchezo unavyokwenda na bondia anayokutana naye na mabadiliko yake atayakuta hapo hapo. Kama slogan nilokuja nayo sasa. Ya kwanza iliondoka na mtumbwi wa Kibwengo na watu wakaona nini maana mtumbwi wa Kibwengo na bendera kwenda kuzimu. Ila Mandonga mtu kazi sasa nimekuja na slogan mpya. Tunasema sea never dry and man don't cry. Mwanaume alii na bahari haikauki. Yaani bondia anayokutana na mimi Karim Mandonga mtu kazi anapigwa ngumi kama ngoma. Yaani refa akichelewa watu anakuta ameshazima huyo. Dai bwana, Kigoma kwanza toka nzaliwe ilikuwa sijawahi kufika. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu kufika Kigoma, mandhari yake yamenivutia Kigoma. Hii wanasema leka tuligite wisha waboneke. Hii imenivutia sana mzee. Kwa sababu nikiangalia kama hivi naona ziwa la Tanganyika. Yaani kiasi kwamba nimesikia raha sana. Mimi mwenyewe Morogoro kuna mji kasoro bahari, yaani tuna bwawa letu la Mindu. Lakini hii